Hello good people, welcome back to Kentech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. And today, my good people, niko na furaha na nikiwa na furaha huwa nataka kushare na nyinyi kuonyesha vile ambavyo tunaendelea. Kwa wale mnaendelea kusimama na mimi, nawaambia asanteni. Wale ambao mnaendelea kulike, kusubscribe na kushare, asanteni kwa kufanya hivyo, mnanipa support ya kutosha. So leo nataka niwaonyeshe ile our 3 bedroom semi permanent house ya Busia County imeisha, na nataka niwaonyeshe yule ambaye anaipenda, yule anaitaka anaweza ichukulia hapa. So the project imekuwa successful ya 3 bedroom, tumeing'ang'ana, tumeimaliza na sasa ndio hii hapa. Tuko ready now move on kwenda kwa kazi ingine. Hii nyumba ilikuwa nyumba design ya a permanent house. So as I told you, semi permanent is also a permanent. Na hapa kuna kamlima kisimama inaonekana fupi, but the height of that house is 9 feet. Hiyo post ilikuwa 11, 11 and a half, tukaweka tu inabaki 9, 9 and a half. So the shortest pale ni 9, hapa ni 9 and a half, kwa sababu ground ndio huwa inaleta level. So hii nyumba nimeimaliza. Imekuwa hectic, imekuwa challenging, inachukua vitu, na pia ukitaka kujenga nyumba, mimi niliwaambia siri ya kujenga nyumba ni kujipanga na pesa. Nyumba iwe ni semi permanent, iwe ni permanent, iwe ni just even a temporary, anything dealing with construction, ujue it's very much inachukua vitu mingi. So when building, jaribu ku make sure you get a budget, una get a quotation, it give you mwelekeo wa budget, alafu ujipange uanze kazi. So hii nyumba imechukua mabati 88 pieces of 3 meters. This is a 3 bedroom house. 88 pieces of 3 meters. So nikikwambia lazima ujipange vizuri ukitaka kujenga, hayo ndio baadhi ya mambo namaanisha, sababu 88 pieces of 3 meters zinachukua about 136,000 shillings. Hiyo ni mabati. Hii nyumba imechukua 35 ridges na one ridge is 600. Mwenyewe unaweza fanya hesabu ya 35 by 6. So I'll be dropping the quotation towards the end of the video. Takuwa naiweka hapo breakdown yote, so whoever wants this anaweza amua, na if you can also change, kama unaweza amua uende na two bedroom itakuwa iko sawa. So tumemaliza, tumeweka fascia board, tumeweka weather board, kila kitu iko in order. Now nyumba inaisha, inakuwa ready for occupation. So nataka niwape house tour ya hii nyumba. Kwa vijana nimewaacha juu wanamalizia weatherboard moja. Nataka niwape house tour ya hii nyumba tuweze kuiona. Ikisha bomwa hivi, now it has the walls, italeta a clear picture of vile hizo vitu zimejipanga huko ndani, na mtaweza kuunderstand kutoka kwa hii room unaingia kwa hii, kutoka kwa hii unaingia kwa hii. Unaona madirisha kwa veranda yako mawili. Hiyo yote ni ya kuleta mwangaza ndani ya ile room. So hiyo kelele iishe juu, alafu niingie hapo. So when building this semi permanent house, nilisema inafanywa into two phases. Phase 1 ndiyo hii: post, fitos, timber frames, doors, steel doors, steel windows, fascia board, hizo nail na kuweka matope. Hii ndiyo phase 1. Now phase 1 is down, client aanze kujipanga na phase 2. Phase 1 ndiyo hii, kusimamisha structure. In our culture, African culture, ikishasimama hivi we uko na nyumba. Mimi kitu nawahimiza, usijistrain sababu ya kujenga. Usijinyime kitu sababu unajenga. Just do haya mambo yote, maisha iendelee na mjengo pia iendelee. Hii nyumba up to here. Huyu client, to be honest, huyu client is one of my subscriber. Aliniona na hii Busia iko Western Kenya, na yeye alikuwa yuko parts za coastal. Akaniona na akapendezwa na mimi na akaniambia, "Nimependa kazi yako." Na kabla Hatuja akanituma kwake, nikaenda nikaona shamba the way most of you does. Nikakuja nikaona shamba, nikaona vile mahali tunaweza jenga nyumba, tukafanya na ya location, tukaongea nikiwa hapa na tukakubaliana. Akaniambia, "Fundi Ken, me I have the full trust in you. Enda kwa duka mabati uniambie ni pesa ngapi." Nikaenda, enda kwa mbao, tafuta miti, pasua, kata fito, do everything. Akaniuliza hizo vitu zote ni pesa ngapi. To be sincere, this client alinitumia hizo pesa, akaniambia niende nitafute hayo material, na siku yeye anaingia, mimi naye niingie na material. So the first day mimi na client tulikutana, nilikuwa namletea mali yake na both the family wote walikuwa wamefurahi na walifurahishwa sana with what I did. Nilikuja na gari mzima imebeba 8 iron sheets, 8, 9 windows, 3 steel doors, 2000 feet of timber, 110 posts, 350 fascia boards, all the nails, all the fitos nikamletea hapa. So she had the full trust na mimi nimejaribu ku make sure namfanyia matokeo yake mema. Hii ndiyo kazi yangu. What I tell you is first hand, na kile kitu napanga na wewe ndio kitu ambacho nitafanya. So mimi nafanya kazi na nafanya kazi na uaminifu knowing hii ndiyo maisha yangu. So let me give you the house tour tuone vile ndani kuko. So nyumba yetu iko na entrance ambayo tuliweka grill door, ambayo hii ni ya varanda. This is a steel grill door. Hii huwa inawekwa kwa varanda ili iingize mwangaza, sababu varanda huwa somehow imezuia nyumba. So ukiingia kwa varanda, nifungue taratibu, unapata varanda yetu iko hapa. A very long and spacious veranda na iko na dirisha mbili. Hii dirisha, purpose ya hii iko direct na main door. Purpose ya hii inasaidia kusukuma mwangaza kutoka nje kuingiza kwa mlango, mlango ingiza kwa room. Hii dirisha nyingine hapa hatungeweka grills sababu tutaweka hii zile glasses za clear. Hii nayo inasaidia kusukuma mwangaza, inagawia hii na hii inagawa kwa sitting room. So the purpose why verandas zinawekewanga grill ni ili ziweze kuingiza mwangaza. So ukitoka kwa varanda unapata kuna double steel door. Hii huwa imewekwa rangi ya undercoat, na kwa sababu hii rangi ni hii nyumba ni semi permanent, hii ni kazi ya matope, huwa iko na uchafu kidogo, but once tumemaliza kila kitu tutaipanguza na kuipaka rangi upya. Hii ni kama undercoat. So nafungua main door, tunaingia ndani ya our room, the lounge or the sitting room. Kwa hapa it's a big and spacious room. Naona tushaziba, kuna kaa giza giza. That's why I usually say your house needs a lot of windows. So in future kuna hapa a certain space hapa kwa mbavu tutaweka dirisha ingine itasaidia kusukuma mwangaza kutoka huko ikileta huku. So hii ni lounge yetu iko hapa, a big and spacious room. So ukitoka kwa hii lounge pale kuna dining. Sasa ile dirisha ya dining ndio inasaidia kusukuma mwangaza ikiingiza hapa. So nyumba kama hii we usually propose unatumia zile glasses za clear. Clear zinasaidia kuongeza mwangaza ndani, na kama uko na your source of light like solar, unaweza tumia ile one way, sababu zile huwa zina giza kidogo yenye ukiwa ndani unaona nje na mwenye nje hakuoni. So hapa kuna hii inaitwa parapet wall. It is here. The work of this inaleta ka sub corridor. The work of this ni kuzuia kuona mlango ile ya kwenda nyuma na ya bedroom. So ukija hapa unapata kuna ka corridor. Kwa hii ka corridor huku hivi unaingia kwa kitchen. Hii ni kitchen, iko na serving window, ina serve pale kwa dining. Hii kitchen nyuma yake kuna porch ya nyuma ambayo iko na back door. Pia ni big and spacious enough. So ukirudi huku ndani ukiwa kwa kitchen, kuna kitu inaitwa pantry. Iko kwa somehow giza, lakini pia in future kuna hiyo kona ambayo inafika nje, tutaweka dirisha hapo ndogo ya kuipea mwangaza.
So ukirudi huku unarudi kwa master bedroom. Hii nyumba huwa inajigawa kwamba master bedroom inakuwa upande mmoja na store na kitchen na back door, alafu upande mwingine huwa zina rooms. So hii ni master bedroom ambayo nilisema ni 16 by 13 ambayo pia iko spacious. Sasa hii tumeiwekea dirisha moja. In future kama client ataona in need, tutaweka nyingine hapa ili kuipea mwangaza wa kutosha, but as for me with the bedroom naona hii dirisha iko sawa, sababu hapa nyuma yake kuna washroom ambayo iko inbuilt, mlango iko ndani ya hii master bedroom, na hii yote ni master bedroom. Ni 16 by 13. Hii inashinda hizo nyumba mnaishi huko ama zile room zinaitwa 10 by 10. So hii washroom yake ni 6 by 7. Hii ukiipanga vizuri unaiwekea shower, kuna dirisha yake, na once tumemaliza hii nyumba itakuwa ni nyumba ya kupendeza mno. So ukiwa hapa kuna kama corridor, unaenda upande ule, upande ule, ile ndiyo common toilet yenye ina serve zile bedroom mbili za pale, na pia hatujaiwekea dirisha, tutaiwekea by the time tutakuwa tunaweka plaster kale kadirisha kabafu kadogo. So ukifika hapo unapata milango miwili, one on the right. Hii ni bedroom ya 10 by 11. Naona hii dirisha moja hii imeitosha vizuri, imesupply mwangaza wa kutosha. Hapa tutaweka, kuna pia bedroom nyingine huku ya 10 by 11 ambayo pia tutaiwekea plaster na tuhakikishe kila kitu iko sawa. What I normally say about roofing. Hii nyumba tumeifanyia roofing, and what I normally say about roofing is that roofing ni roofing, iwe ya semi ama ya permanent, huwa ni roofing yote inafanyiwa utaalamu mmoja, inapewa ujuzi sehemu. So hii nyumba hii size kama ingekuwa ya permanent na ujenge na mabati hii type, hii mabati ndio ingeenda kwa hii nyumba, hizi mbao ndio zingeenda kwa hii nyumba. So roofing is just roofing. Ujenge semi, ujenge permanent, there is nothing you will be saving on roofing. Roofing itakuwa tu ni ile ile, kama ile mabati ungetumia ndio hiyo, ndio hayo tu yatatumika kwa hii. So hii roofing yake tumeimaliza. Hizi ni mabati zinaitwa Maisha na ni gauge 30, zimechukua 88 pieces of 3 meters. Naona tumeziwekea hizi mtaro, hizi zinaleta maji, hizi ndio zinaitwa valley. Tunaziwekea kama ni ile mabati ingine tunaweka valley cap, na kama ni hii tunaweka plain sheet. Tunaipasua, tunaiweka vizuri, tunapanga the art of kupanga mbao, tuna make sure kila kitu inaingia vizuri na inakuwa ni ya kufana. So whoever needs this house, kufikia hapa, hii ni phase 1. Sasa phase 2, hii nyumba itatengenezwa hapa chini ikuwe levelized. Ikishawekewa level igonge gwongwe, igongwe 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 ikuwe ngumu, alafu itandikwe karatasi ile polythene, kisha iwekwe kokoto, ukuta zianze kupigwa plasta. Hizi ukuta zote tutaziwekea ile chain link kwa nje. Chain link uzuri wake ni kwamba haiozi, italinda nyumba yako ku make sure kwamba haitaoza. Ile coconut ni mzuri, lakini kama sio gauge mzito, inafika mahali inaoza, kanapiga kutu, kanakuwa black, na unajua iko light kama saa zingine huwa ni light kama steel wool. Ukitumia steel wool kwa maji, kwa wale wanajua mambo ya jikoni, usipoiweka kwa maji, ukiiacha kando, unapata imepiga kutu na inaanza kukatika katika. So hakale kakikaa kwa nyumba, after sometimes kanaoza, na kakishaoza kanaanza kupasuka kakitoka. That's why we prefer now to use chain link. Chain link is a heavy gauge, sababu ilikuwa inatumika kwa kazi yake huwa ni kufanya fencing, na fencing inazuia ng'ombe, na so ni waya iko na nguvu. So tunatumia chain link, tunafunga kwa ukuta yote, in that hata hiyo matope ya ndani ikipasuka ama ile moisture kutoka chini isukume, haiwezi sukuma plasta itoke. Ikifika kwa chain link inasimama. So tuna fasten that chain link to make sure iko very tight. Kisha kuwa tight, alafu tunapiga plaster juu yake. That's what we does to make sure that this house inaingiana na hesabu yetu. So if you need a semi permanent house, don't hesitate. Semi permanent house inajengwa na fundi wa roofing na Na huyo fundi ni Ken, niko hapa. I've been doing so many, na hii pia. Kama uko na mtu kwa ground anaweza kusaidia, sema. Na kama hauna mtu kwa ground, mimi Ken niko available, tukipangana naweza kukusaidia vile nilisaidia huyo client. I make sure you get your material on time, zote equally, sababu mimi nikileta vitu hazifai na ni mimi naenda kuzijengea, si nitakuwa najidanganya. So I make sure you get what you deserve, kwa sababu itakuja kusaidia kwa mjengo wa hiyo nyumba. So hii to my quotation, this phase one, na mkumbuke this are three bedroom ikiwa na 9 windows, na vile naona if you build a three bedroom this design itahitaji now 11 windows. Ndio hizo room zingine ziko na giza zisikuwe na giza, itahitaji 11 windows. So kama hii yenye iko na 9 windows like hii, this design and type of windows, the windows ni za 4 by 3 semi permanent, huwa hatuziekei madirisha kubwa sana sababu kitu itashikilia hapo juu hakuna. So hii ni 4 by 3 windows, na ukitaka semi permanent kama hii with this type of windows, hizi windows na hizo 3 doors, one grillo, one double door na one single back door, hizo zote zilicost 65,000 kwa pale mahali nilitengeneza. So if you love this, jua mlango na madirisha ya 3 bedroom house hiyo ilichukua 65,000 hiyo. So ukipenda you can do it. So I have this quotation of this house and roughly what I can tell you is that hii nyumba kusimama iwe ilivyo hivi ni 400,000. A 3 bedroom house of 90 88 iron sheets. So let's go with 90 iron sheets of 3 meters because 88 inaleta hesabu mingi. So if you go with that, first mabati peke yake inachukua 132,000. Hiyo ni mabati. Ridges zinachukua about 16 or 20,000. Alafu plain sheet ni 15 meters, 15 times 500, hiyo mnajua, I think it is 75. Alafu kuna kitu inaitwa nails. Hii nyumba inachukua estimately roughly about inchi 6 10, inchi 5 15, inchi 4 15, that is 40. Ya mabati 20, that is, ya mabati ilikuwa 15, that is 55, inchi 3 15, inchi 2.5 12 na inchi 2 10. So inachukua around 70 kgs of nails kufanya hii nyumba, which is that about 15,000 of nails. Fitos za hii nyumba, nimegundua fitos zinakuja na bei kulingana na area yenye unajenga. Like huyu client mimi mahali nilimpata vitu ambazo zilimsaidia kwa hii nyumba, zote zilicost only 6000. So inategemea na area ile unajenga. So if you want this house, so ukiweka pesa ya mbao, kama utakuwa na miti kupasua itakuwa cheaper, na kama utanunua hii nyumba inachukua mbao za 75,000, post za 25,000. So timber and post it is 100. So you can see hii nyumba iko expensive na inahitaji ujipange, but once umejipanga you can have this house at 400K. Phase 1 of a 3 bedroom semi permanent is done. Hapa na hii mabati, kama ingekuwa ni permanent with just this type of mabati, bricks ama ile blocks, mpaka kufikia hapo mahali imefika, naipigia hesabu ya na kutumia hii type ya mabati ungetumia 1.4 million, but this one is 400K. So for a semi phase 1 una save 1 million for a semi. So kama nguvu yako inatosha permanent, wewe endelea, mimi nakupa heko, na kama nguvu yako inatosha hii, usikose nyumba ukilia huna pesa, ndio hii nyumba. This is one of you ameipata, na najua atafurahi, najua itamfaidi na najua itamfaa. So thank you all. Mimi nikiendelea kuwajengia, endeleeni kuenjoy semi permanent ndio hii, na Mungu awajalie muweze kujenga nyumba.